Afisa wa utumishi, mna kazi kubwa sana ya kufanya. Na hili katika upandaji wa madaraja na wakati mwingine ndio linaleta crisis kubwa katika maeneo ya kazi, ni kwa sababu wengine wanaona kwamba wao wanaonewa siku zote. Ni kwa sababu tumeshindwa kuwasikiliza, tumeshindwa kutatua matatizo yao. Lakini maafisa utumishi, nini mna jukumu kubwa? La kwanza, kuhakikisha watumishi walio katika maeneo yenu wanautii kwa serikali. Kumbukeni, serikali ya aina yoyote, mara baada ya uchaguzi serikali inaundwa. Sasa hivi tuko katika serikali ya awamu ya 5. Lakini uchaguzi unapelekea kwamba serikali hiyo itaongozwa kwa utaratibu gani? Maana yake ni kwamba sera na ilani ya vyama vilivyopitishwa na wananchi ndiyo serikali inayotakiwa ishike hatamu. Kwa hiyo by default serikali ikishapata madaraka, maanake watumishi lazima waweze kuobey utaratibu wa serikali iliyokuwa madarakani. Inawezekana mtu akawa na interest ya chama chake, lakini katika swala zima la kuhakikisha uwajibikaji lazima utimize wajibu wako kwa kicho chama kilichokuwa madarakani. Itashangaza sana leo wewe sengine afisa utumishi, sengine una interest ya chama fulani, lakini chama kilichokuwa madarakani unapeleka interest zako. Jambo hilo halina nafasi tena, na hilo linaenda sambamba na swala zima la utoaji wa siri. Maafisa utumishi tuna jukumu sana kuhakikisha kwamba siri za serikali hazivuji. Ninyi naomba niwaambie, mtumishi wa aina yoyote faili lake lazima liwe kwa afisa utumishi, aidha faili hilo la siri au la jalada la wazi, lakini lazima lipite kwa afisa utumishi. Tuna kazi kubwa sana ya kutunza siri, na kama mnavyojua, na hili niliwaeleza maeneo mbalimbali wenzenu wengine, hakuna mzigo mzito ambao binadamu amepewa jukumu la kuubeba kuliko mzigo wa siri. Unaweza ukapewa gunia la chumvi au la mchele kilo 200, watu wakakutwisha, ukabeba kidogo ukasema hili gunia zito, ukalidondosha, au ukamwambia mwenzako nipokee. Lakini mzigo wa siri ni mzigo mzito sana. Bahati mbaya hauonekani magnitude yake ni na ukubwa kiasi gani, lakini hakuna mzigo mzito wa binadamu aliopewa kama mzigo wa siri. Ndiyo maana kwa vile siri ni mzigo mzito, ndiyo maana hata katika serikali zetu kuna masijara ya siri. Na sisi maafisa utumishi tuna jukumu kubwa, kwa sababu tunajua siri za watu wengi, siri za wagonjwa, siri za watu wanaogombana katika familia zao, watumishi. Ninyi mna siri nzito. Inawezekana sisi katika maofisi leo hatujui, lakini kumbe fulani na fulani huko kwake moto unawaka. Anakuja kwa afisa utumishi, anakwambia mimi bwana na mke wangu leo ni vurugu kubwa, hata kufanya kazi hapa kwa afisa utumishi mimi siwezi. Au mimi na mume wangu huko hali ni mbaya, hatuelewani, bora unihamishe nende mkoa mwingine. Sasa wewe afisa utumishi una kazi kubwa ya kulinda siri. Ukitoka hapo sema yule jamaa kashachapwa sana jana usiku. Unaona jicho limeiva, jicho nyanya, jana kapigwa sana wewe afisa utumishi. Na ubaya wa siri, mtu akikwambia neno hili siri, basi wewe kwa sababu ni mzigo ni mzito, na utataka mtu akupokee. Unaambia mwenzako hili nakwambia ni siri, usimwambie mwenzako. Niwaombe maafisa utumishi, ajenda kubwa tunaopaswa kuibeba ni ajenda ya siri. Na serikali yoyote itaporomoka endapo siri zake hazitunzwi vizuri. Na hasa kipindi hichi cha TEHAMA, kipindi cha sayansi na teknolojia. Leo hii tunaona madokezo mbalimbali na barua mbalimbali zilizoandikwa na viongozi mbalimbali, utazikuta katika mitandao ya WhatsApp, Instagram, Facebook, zimetapakaa huko. Tena imesainiwa na Alhaji Yombe signature. Lakini unaikuta katika mitandao huko zinazunguka habari za siri za serikali.
Naomba niwasihi sana, baada ya hichi kikao cha kazi, ajenda kubwa mtaenda kulisimamia katika eneo ni swala zima kutunza siri katika maeneo yenu ya kazi. Lakini jambo lingine ni kufanya kazi kwa bidii. Lazima tunaposema wananchi wanapotaka kuwa na imani kwamba kuna mwenendo tofauti, kumbukeni katika uchaguzi wa mwaka 2015 wananchi wote walijadili jambo moja bila kujali itikadi zao za dini, za vyama vya siasa, makabila yao waliotoka, wala uelewa wao wa jambo wa mambo. Wote walisema kwamba tunataka mabadiliko, na ninyi mlishuhudia katika maeneo yenu. Kila mtu alisema tunataka mabadiliko. Kwa hiyo imani ya watu, serikali ya awamu ya tano itafanya kazi kwa mwenendo tofauti na staili tulizozizoea. Sisi maafisa watumishi tujipime. Leo hii tunapozungumza 2018, watumishi wetu katika maeneo yetu, mwenendo na utaratibu wao wa kufanya kazi unafanana na 2014? Kama ikiwa hivyo, elewa taasisi unaongea unayoiongoza, mabadiliko bado hayajapatikana kwa ajenda ya wananchi waliohitaji. Jambo hili nimelizungumza maeneo mbalimbali. Lazima sasa watu waache kufanya kazi kwa mazoea, na sisi maafisa watumishi tulisimamie hilo. Na nimesema maeneo mbalimbali, na naomba niwaambie, ninyi mnafahamu kwamba sisi tunapimana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.